Hello.
Hello.
Mambo?
Poa.
Za masiku pia.
Safi tu.
Endeleaje kunipenda?
Nazidi.
Tena uko sawa?
Niko sawa, vipi wewe?
Ah, sipo sawa vile.
Kuna nini?
Ah, kuna jambo fulani limekuja la ghafla, nahitaji nitatizo.
Jambo gani hilo?
Ah, tokea juzi mama ni mgonjwa, anahitaji kiasi cha pesa niende kamwangalie.
Mama ni mgonjwa?
Eh, ndio, ni mgonjwa tokea juzi.
Na iko wapi sahi?
Ah, sasa yuko nyumbani.
Sawa, ulikuwa unatakaje?
Nilikuwa nahitaji kiasi 8,000 nisaidie nayo.
Sawa. Uonaje tuende tukimtembelea sote?
Ah, kwa vigumu kwa maana ambayo uko mbali. Naenda kwa haraka.
Sawa, usijali, mimi nitakutumia pesa.
Nitashukuru tena kwa mimi.
Sawa, bye.
I love you.
I love you too.
Simi, Simi, njoo kuna kuhitaji. Bwana, simekuita, njoo haraka bwana, natoka kazini mimi.
Shikamoo.
Marhaba. Habari za tangu jana?
Nzuri.
Si kitu analalamika sana juu ya shopping, ndio kupatia pesa jana uende shopping. Je, ulifanya shopping?
Jana nilikuwa na kazi nyingi, sikupata muda wa kwenda, lakini nitaenda leo.
Si kitu. Si kitu. Njoo kuna kuhitaji tafadhali.
Shikamoo baba.
Marhaba. Simi. Mwenzako analalamika sana juu ya shopping kwamba haja kufanya. Naomba mpatie pesa mwenzako sasa hivi afanye shopping tafadhali.
Nilizitumia.
Kwa njia gani? Kwa njia gani? Simi mwanangu, hautaacha wewe. Kila wakati, kila siku vituko tu. Ulitumia kwa njia gani? Si tatizo. Wacha nitoe pesa zingine za mpango mengine nimpatie mwenzako kufanya shopping. Kwa sababu nikifuata wewe hapa nyumbani tutakuwa vibaya sana. Si kitu. Napata hizi pesa uende kwa shopping. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. Hizi ni 14,000. Hakikisha umefanya shopping.
Asante.
Kwa herini, mimi naenda kazini.
Wewe
Usiniache. Mwangalie kwanza sura yake. Alafu tena nikuja hapa kukana tabia yako kujipendekeza kwa baba yangu. Ikome. Sisi tunaelewana. Tutakuja kuona na wabaya na hii nyumba. Mwangalie kwanza. Kazi yako kuosha vyombo.
Hey, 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 hey. Kulikoni? Mbona kelele?
Unaona mwanaume mzima umbea kimekutoa nini kwa chumbani?
Hivi Simi, utaacha lini hizi dharau zako? Tambua kwamba mimi ni babako mdogo.
Ehe, babu mdogo nikusaidieje?
Nachohitaji mimi Simi, ni nyinyi wawili mpendane, sio kila siku ugomvi. Halafu Simi, jaribu kuwa msichana mwenye heshima.
Mbona usinichefue ujue. Usinichefue. Hebu nipishe.
Mtoto huyu cha kusaidie kupanga panga hivi vyombo si kitu.
Wapi tena?
Naelekea sokoni lakini sitapahia.
Ah, nikupeleke?
Hapana ba mdogo, nitafika tu, usijali, wewe endelea kutazama runinga.
Ah, sawa, safari njema.
Asante.
Haya, uenda wapi mama?
Wewe nayo kwa kila nitakapoenda lazima ujue. Anyways, naenda kwa rafiki yangu nataka ya kurudi. Umefurahi sasa.
Haya, safari njema. Mtoto wewe, ingelikuwa mimi ndo babako wa kuzaa, ungenifanya usiwe namna huyo kabisa.
Ah, vipi bro?
Popoa.
Kumbe uko hapa?
Ah, mimi niko kaka. Karibu.
Kaka, ndio sio piga mpira wewe.
Naam. Ndio.
Lakini sasa Morocco jana imefanya mambo mazuri sana. Imemchapa Portugal goli moja bwana kwa ndunge.
Ah, si mambo yangu, mimi nipe mambo na kupigana.
Mimi najua si mambo yako, lakini mbona nyumba leo kimya sana hivi? Wako wapi hapa wengine?
Si kitu huko jikoni, ila Sima ametoka tangia asubuhi hapa.
Tangu asubuhi amekoga yundapi?
Ndio. Amesema anaenda kwa rafiki yake.
Rafiki yake nani?
Ndio. Ah, siwezi jua.
Ah, mtoto huyu kweli sasa tabia zake hizi kweli, mtoto huyu kweli jamani, mtoto huyu kweli.
Kaka, ingelikuwa mimi ule mtoto ningemrarua makofi, maana hasikii sana kwa ndani ya nyumba, madharau ndo mengi yani.
Mtoto amchapa kila siku kila wakati huyu. Lakini hanisikizi kabisa mtoto, sijui ataka nini kule mbele. Kaka Juma, mtoto anisumbua akili sana mimi. Anisumbua sana akili mtoto. Simi.